Eneo bunge la Kieni umejitolea kuhakikisha unainua viwango vya elimu eneo hilo, na haya yamesemwa na mbunge wa Kieni Wainaina Njoroge ambaye kwa sasa anahojiwa na mwanahabari wetu Margaret Kimathi. Margaret, elimu ni bahari, juhudi ni sharti. Tujuze mengi.
Naam, shukran sana Frida. Niko katika shule ya upili ya Moiga na hapa washikadau katika sekta ya elimu wamekutana hapa naye mbunge wa eneo hili ya la Kieni ili kujadili jinsi ya kuinua masomo katika eneo bunge hili, kwani katika mitihani iliyofanywa ya KCPE na KCSE eneo bunge hili la Kieni lilikuwa limeshikilia nambari ya mwisho kati ya maeneo bunge yote sita ya hapa kaunti ya Nyeri. Na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza naye mbunge wa eneo hili ili akaweze kutueleza mikakati hii ambayo wanaweka ya kuinua masomo itaweza kusaidia kivipi. Karibu sana katika runinga ya NTV. Hebu tueleze hii mikakati ambayo mnaweza kuweka na washikadau hawa katika sekta ya elimu itaweza kuinua masomo kivipi katika eneo bunge hili la Kieni?
Asante sana. Leo tuko hapa Moiga High School, tuko washikadau katika sekta ya elimu, tuko na ma principals kutoka shule zetu zote za Kieni, tuko na members of the board of governors na pia tuko na Parent Teachers Association chairman. We are trying to assess ourselves what we did in our last examinations, and also we are trying to lay strategies for what we want to achieve this year. And leo tumeshinda hapa tukiangalia what are the best strategies to uplift the standard of education here in Kieni.
Pengine ni nini hiyo inafanya masomo iende chini katika eneo bunge la Kieni?
Well, there are so many underlying factors that affect our education sector. One which is that Kieni, we have had 4 seasons going straight without food, so hunger is one of them. Another thing is when the hunger is there, the poverty index is also very high. We have also, many of our students are learning in day schools, and so we are trying to put strategies where we are going to strengthen our day schools so that they can catch up. We put them good labs and other infrastructural development that can enhance learning in our schools. Yeah.
Naam, asante sana Frida, nitaendelea kukita kambi hapa ili nikaweze kueleza mengi zaidi katika habari zetu kuu za saa 1 na saa 3. Kwako studio.